Tumeguswa sana na shule hii ya Kigandoni. Ni sehemu yetu kwa sababu tunazunguka sekondari zote, lakini nadhani kuna siku moja tulipita hapa shuleni tukakuta maandalizi na changamoto nyingi ambazo zinafanyika. Tumpongeze mwalimu na walimu wenzake wote na wazazi wote. Unapoenda mahali unakuta mwalimu kila siku anawaza namna gani wanafunzi wake, watoto wake watafaulu, watasoma vizuri, na anawaita wazazi, mnakaa kama hivi, mnajadili na mnakubaliana kufanya jambo. Mimi nawapongeza sana. Ni wazazi wachache sana ambaye anaweza akashiriki kwenye vikao vya shule na kujadili maendeleo ya mtoto wake. Yeye anaamini tu akishampeleka mtoto shule, yeye biashara yake kashafanya, kashamaliza, mtoto huko anasoma asomi au kuna changamoto gani, yeye kashafanyaje? Na kwa sababu ameshaambiwa elimu ni bure, basi ndio bure kweli kweli. Lakini kuna utofauti na wazazi wa Ndagoni. Hongereni sana. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wangu atazungumza sana, lakini mimi kama katibu lazima nimsafishie njia kidogo. Ndagoni mna bahati kwenye Chama cha Mapinduzi. Nasema mna bahati, mna watu wana nafasi kubwa ambao wako kule wilayani mpaka taifa, wanatokea Ndagoni. Tunaye mjumbe wetu wa kamati ya utekelezaji ya wazazi anatokea Ndagoni ambaye ni Alifa Jongo. Huyu ni mwenzenu na mnamfahamu, uongo kweli? Lakini huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Dodoma. Ametokea wapi? Ametokea hapa Ndagoni. Yako mambo ambayo yeye anatamani anayoyaona sehemu nyingine anayokuta wapi? Ndagoni. Na ndio maana kila siku ukikaa naye, ukizungumza naye, ukizungumzia habari za shule, ya kwanza atakimbizia Ndagoni. Hata ujio wetu sisi leo jumuiya ya wazazi, kuna kitu atakifanya hapa Jongo Ndagoni. Mwalimu, nafikiri unafahamu, tulikuja kwa na changamoto, akasema kwa jambo hili hawa wazazi usiwasumbue, mimi nitalifanya kwa muda wote wa miezi 3. Jongo wewe, nafikiri kuna kambi hapa ya watoto wa form 2 ambao wanajiandaa na mtihani wa kwenda form 3 mwezi wa 11 kama sikosei, na wameanza kambi, watakaa shuleni hapa kwa miezi mingapi? Mitatu kama sikosei. Lakini yako mambo watakiwa wazazi wayafanyeje? Wayachangie. Yeye akasema hapana, wazazi wachange kitu kingine, mimi kitu kingine nitafanya, nitatoa kwa miezi hiyo mitatu. Sio kwamba ana pesa, sio kwamba ni tajiri, hapana. Kutoa ni moyo, wala sio. Wako watu ambao wana vitu na hana uwezo wa kutoa. Mifano tunayo tunamoishi. Jirani yako analala na njaa, wewe asubuhi kwa ufahari unaenda kumwaga kiporo. Uongo kweli? Wewe kutoa ni moyo, lakini yeye anatuonyesha njia, na inawezekana mwingine akaguswa akafanya kitu kama hicho. Sasa alipokuja pale wilayani na kuleta hoja yake hiyo, tukasema sisi sote wajumbe wa kamati ya utekelezaji tukiongozwa na mwenyekiti wetu hapa, tutakwenda kushiriki hiyo siku ya mkutano na hiyo siku atakayetoa hayo mambo ambayo ameahidi, ili tushuhudie kwa macho, ili baadaye isije ikatengenezwa siasa ya kumchafua mtu. Tunajua kipindi ambacho tunaelekea. Kwa hiyo mtu anaweza akasema moja mbili tatu. Hapana, sisi lengo letu ni kuungana kuhakikisha tunasaidiana ili mambo yaende vizuri. Hakuna ulisi mzuri wa kumwachia mtoto zaidi ya nini? Ya elimu. Ukimwachia mashamba haya, wakija wawekezaji ndio wanachukua kwa bei rahisi, alafu baadaye hatuna sehemu ya kuishi, baadaye tunalalamika na serikali, maeneo yetu yanaitwa beacon, sijui yanaitwa nini, lakini kumbe sio si kwamba vijana wetu hatukuwaachia nini, tukiwaachia elimu.
Elimu ina mambo mengi sana, hata kama una fedha, lakini inaweza ikakusababisha ukafikiri, ukawaza, ukatafuta kwa namna yoyote ile ukafanikiwa kutumia nini na elimu utakwenda nayo mpaka siku Mwenyezi Mungu atakayo. Lakini hata ukichukua magari nini, inaweza ikaharibika, ukauza, ukafanya hivi. Kwa hiyo mimi napowakuta wazee, wazazi wanajadili mambo ya elimu kwa watoto wao, jambo zuri sana, muendelee hivi. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanikiwa peke yako bila ya kukaa na wenzako mkabadilishana mawazo. Kama hapa tumekuja tumesikia mnajadili uji sijui nini na nini, mawazo nayaona. Mwenyekiti wa chama wakati amezungumza uji una kimo chake, mmeendelea kujadili, lakini mwisho lazima mtakubaliana nini cha kufanya. Lakini wazazi, kabla tujadiliana mambo yetu, tuwaambie wazazi wenzetu. Wako wazazi wanatuangusha kwenye vikao kama hivi vya wazazi shuleni hawahudhurii. Nyinyi mkitoa maamuzi hapa, mkikubaliana hapa, ina maana wazazi wote watakiwa washiriki. Baadaye yule mzazi analalamika, anakwenda hata sehemu mbalimbali, anasema kule kuna moja mbili tatu, mimi sijui. Kumbe ni kosa lake, hajafika kwenye nini. Na hatuwezi kujipuacha kujadili maendeleo kwa sababu mzazi hajafanya, hajafika. Na tutakayekubaliana hapa, yule mzazi ambaye hajafika atapewa taarifa na atakubaliana na hicho ambacho tumefanya. Kama alikuwa na mawazo chanya, alitakiwa yalete wapi? Kwa hiyo yale ambayo mtakubaliana kwenye kikao hiki kwa sababu ya maendeleo ya watoto wetu, mkifika nyumbani yule mzazi mwenzako hajafika, lazima afanyeje? Umwambie na awajibike katika kutekeleza yale ambayo mmekubaliana. Huo ndio utaratibu, sio kwamba wazo lake yeye ambao kakaa nao nyumbani ndio lionekane bora, hapana. Lakini kwenye mkusanyiko kama huu kuna mawazo mengi ambayo mnajadili. Inawezekana yuko mzazi akazungumza jambo lake, nyinyi wajumbe hamtamuunga mkono, mkaunga mkono jambo la mtu fulani. Akitoka pale asiseme yeye kadharauliwa. Hiki ni kikao ambacho nyinyi mnafanyaje? Mnajadili, mnachokubaliana ni kwa mmekubaliana wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana mjadili kwa maendeleo ya watoto wetu na serikali yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu imewekeza sana kwenye swala hili sana, nataka niwaambie. Na kati ya wilaya ambazo zimependelewa kwa kupata shule nyingi kwa kipindi kifupi ni wilaya ya Mafia. Leo Mafia tuna shule za msingi 39, shule tisa mpya, tisa mpya, kitu ambacho mkoa huu wa Pwani ukizunguka wilaya zote hakuna wilaya ambayo imepata shule mpya tisa, hakuna. Lakini tumeongeza sekondari. Leo hii tunaizungumzia hapa ni sekondari mpya, uongo kweli? Lakini leo inajengwa sekondari pale Jimbo kwa sababu ya joto Banja, watoto wasije huku Sharaza ambako sekondari ipo inajengwa, na mwezi wa kwanza wanafunzi wanaingia pale. Leo hapa Ndagoni nani Dongo panajengwa shule ya amali ya sekondari hapa hapa, lakini leo tunazungumzia Ndago nani wilaya ya Mafia tuna form 5 na form 6 Kilongwe na Kitomondo, lakini bado inaenda kufunguliwa shule ya form 5 tena na 6 kule Jibondo ambayo itapokea watoto wenye vipaji kutoka nchi nzima na wenyewe hapa. Lengo letu tunahitaji tuwe na shule hizi za form 5 na 6 nyingi. Tutakapokuwa na shule hizi nyingi, hata zikifika sita au saba, unajua maana yake ni nini? Watoto wetu hawatafeli, lazima wataenda wapi? Sekondari, na tutawapunguzia watoto umbali wa kwenda sekondari. Leo watoto hapo walikuwa wanatoka hapa wanakwenda kule Baleni na kurudi. Huu mwendo wa kwenda tu kila siku na kurudi, anaenda kipindi kishaanza, akitoka nyumbani anaingia usiku. Hapa katikati kuna vitu anafanya hatuvielewi.
Samia oye! Kwa hiyo tuiunge mkono serikali yetu, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, nataka niwaambie ndugu zangu. Sasa.